Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, nikitumai ya kwamba Jumapili yako imekuendea sambamba. Zimetimu saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Bila shaka kipindi hewani kwa sasa ni kipindi cha Darubini ya Wiki kutoka katika runinga ya YOUNIB, ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Februari mwaka wa 2023, na kukaribisha katika kipindi hiki cha Darubini ya Wiki, na moja kwa moja tuende kwenye taarifa zetu. Hali ya taharuki imetanda katika mashirika mbalimbali za serikali huku rais akifanya uteuzi upya katika baadhi ya mashauri ya asasi hizo za umma. Rais alibadilisha baadhi ya wateuzi yaliyofanywa katika serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta hata kabla ya mihula ya uteule kukamilika, huku akiwatuza baadhi ya wafuasi wake wa kisiasa ambao walikataliwa na wapiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita wa 2023. Elias Muchina anatupa ripoti hiyo.
Katika nakala ya gazeti la serikali la Ijumaa Februari tarehe 10, Rais William Ruto alitangaza mabadiliko katika bodi mbalimbali ya mashirika za serikali. Miongoni mwa wale walionyakua nafasi za kazi za serikali ni wanasiasa waliokataliwa na wananchi katika uchaguzi mkuu wa mwaka jana, ambao ni wandani wa Rais Ruto. Aliyekuwa gavana wa Kisumu Jack Ranguma ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya udhibiti wa vyama vya ushiriki vya akiba na mikopo, yani SACCO, na hivyo uteuzi wa George Murathe ukabadilishwa. Aliyekuwa gavana wa Nandi Cleophas Lagat ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika kampuni ya Rivatex East Africa Limited. Kwingineko, aliyekuwa mbunge wa Nambale Sakwa Bunyasi ambaye alishindwa katika kesi ya kupinga uteuzi wa Paul Otuoma kama gavana wa Busia ataongoza bodi ya wasilishaji ya ruwaza ya mwaka wa 2030 baada ya Caroline Kariuki kutemwa nje. Aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria nchini Nelson Havi ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya mafao ya kustaafu RBA, huku Abdirahim Abdi akitemwa nje. Bwana Havi aliwania bila mafanikio uchaguzi wa bunge wa Westland katika uchaguzi mkuu uliopita. Aliyekuwa mbunge wa Bunyula Moses Mwambu sasa ataongoza mamlaka ya kudhibiti bima IRA baada ya Mohamed Amin Sheikh kupigwa teke. Daniel Rono aliyekuwa mbunge wa Keiyo Kusini ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya ugavi wa dawa na vifaa vya matibabu KEMSA, huku Mary Chao Mwadime akipigwa kalamu. Mbunge wa zamani wa Vihiga Yusuf Chanzo amechukua nafasi katika shirika la kitaifa la nyumba MHC baada ya Ben Gituku kuondolewa. Aliyekuwa mbunge wa Bomet Mashariki Beatrice Kones ataongoza bodi ya wakurugenzi ya hazina ya mamlaka ya serikali ya mitaa. Nikiripotia Darubini ya Wiki, jina langu ni Elias Muchina.
Watu wa tabaka mbalimbali wakiwemo viongozi, wanasiasa, wafanyabiashara na raia walijitokeza kwa idadi kubwa kuhudhuria safari ya mwisho ya aliyekuwa waziri wa elimu wa serikali ya zamani ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Katika mazishi, viongozi mbalimbali akiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga waliweza kutoa hotuba zao. Hata hivyo, Rais William Ruto pia aliweza kutuma hotuba yake ambayo ilisomwa katika mazishi hiyo. Magoha aliaga dunia mnamo tarehe 24 Januari mwaka huu 2023 kutokana na mshtuko wa moyo. Ameacha mjane Odudu Mabra Magoha na mtoto mmoja Daktari Michael Magoha.
And I think that was the strength of my father. It's because he was brash, he was straightforward, he was not perfect. But he taught me it doesn't matter what a person is. What matters at the end of the day is what they do. And I'll repeat the same thing that I want you to take back.
He always let everybody be the best version of themselves. If he ever saw you be a bit better, he would never let you go back. He would shout at you, he would tell you this, he would challenge you. If anything happened in your life, he completely switched and tried to help you come back up. And with that, he got very many different strange friends, and I think that that's a blessing.
Professor George Magoha was a man that many may say was before his time. A man committed to education, a man committed to enlightenment, a man who neither saw color, tribe, region, or country, but saw each and every person as his brother and sister, entitled to equality, not only before the eyes of God, but in law, and most importantly for Professor Magoha, in terms of access to education. I had an opportunity to work with Professor Magoha.
I came to know George when he was still a young man, because his elder brother was spoken here, John Obare Tula. That's why when my brother one time asked me, what do you think about this man? Do you think he can make a good minister for education? I had no hesitation saying, yes, this fellow will not disappoint you. And he did, as the president is going to confirm to you, he did not disappoint in that position. He has done a lot of things in his career as a medical doctor, as a teacher, and as a minister. So all those are actually recorded there. I don't want to repeat them. But it was something, and people were actually, some of his colleagues around say, oh, Magoha is not helping us. He's not helping the Luos in the field of academia. Magoha would say that, look, I don't need to help Luos. The only way I can help Luos is ensuring that there is level playing field. There's no cheating in examinations. And the Luos will excel. Give it opportunity, equal opportunity, will excel.
Jopo kazi lililoundwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuchunguza mienendo ya jaji wa mahakama ya juu Juma Chitembwe hatimaye liliwasilisha ripoti yake kwa Rais Daktari William Samoei Ruto, huku likipendekeza kwamba jaji huyo aachishwe kazi mara moja na kutimuliwa kutoka kazi yake ya kuwa jaji wa mahakama kuu humu nchini. Mwanahabari wetu Emma Tosinya anatupa taarifa hizo.
His predecessor in office on the
Baada ya jopo hilo kubuniwa mnamo tarehe 18 mwezi wa Mei mwaka wa 2022 kupitia kwa gazeti rasmi la serikali.
The tribunal was appointed through Gazette Notice number 5540 of 18 May 2022. The tribunal's mandate was to primarily consider a petition by the Judicial Service Commission for removal of Honorable Mr. Justice Said Juma Chitembwe, Judge of the High Court of Kenya, from office and to inquire into the allegations therein.
Sasa jopo kazi hilo chini ya mwenyekiti jaji wa kike Mumbi Ngugi limependekeza kuondolewa kwa Jaji Chitembwe baada ya kubaini madai ya utovu wa nidhamu na ukiukaji wa maadili ya jaji huyo wa Mahakama Kuu.
Your Excellency, having made those findings with regard to the 6 allegations against the judge, and having considered all the evidence and following the tribunal's findings that allegations 1, 2, 3, 4, 5, and 6 have been proved, we unanimously find that the judge's conduct was in breach of the Judicial Service Code of Conduct and Ethics Regulations 2020, amounted to gross misconduct contrary to 168(1)E, 168(1)B and E of the Constitution, and in accordance with Article 168(7)B of the Constitution, we therefore recommend to Your Excellency That the Honorable Mr. Justice Said Juma Chitembwe be removed from office, from the office of Judge of the High Court. We now have the Honor, Excellency, to submit our report to you, and we thank you for the honor that has been bestowed on us as a tribunal. Thank you.
Madai dhidi ya jaji huyo yamethibitishwa na jopo kazi hilo kinyume na kipengee nambari 168 awamu ya kwanza B na E ya katiba ambayo yamethibitisha ya kutosha dhidi ya jaji huyo.
Accountability. There are inbuilt mechanisms in the Constitution to take care of any situation. If we properly interpret the Constitution, we can be able to take care of any excesses by whatever office holder. And therefore, for us to be a country built on the firm foundation of the rule of law, we must always keep to that narrow path of the rule of law and avoid extra constitutional, extra legal means of dealing with one another. It points clearly and squarely that if any arm of government, including the hallowed judiciary, go beyond the law, go beyond the Constitution, there is a mechanism for necessary corrective measures that can be done.
Kwa sasa, Rais William Ruto atapeana muda wa kutosha unaokubalika kisheria kwa jaji huyo kukata rufaa kabla ya kuidhinisha kuondolewa kwake kama jaji wa Mahakama Kuu humu nchini.
Society. And again, let me congratulate the tribunal for discharging this heavy responsibility in a timely manner. And your presentation of this report, I think, brings to the end your responsibility. And myself and others will take it up from there and also discharge our responsibility accordingly. So again, congratulations to all of you. Thank you very much for the service you have provided to the country, discharging your constitutional and legal mandate over this matter. I will subsequently do my part as instructed by you. This is a matter.
Mara ya mwisho Jaji Chitembwe alikuwa miongoni mwa wale waliojitokeza kuhojiwa katika zoezi la kumtafuta jaji mkuu mrithi wa jaji mstaafu David Maraga. Japo hakufaulu kupata wadhifa huo ambao ulichukuliwa na jaji mkuu wa sasa Bi Martha Koome.
Rais Daktari William Ruto amewahakikishia magavana wa Kenya kwa jumla kwamba serikali ya kitaifa itasambaza fedha na mgao wa ugatuzi kwa muda unaofaa ili kushughulikia na kurahisisha maendeleo kwa Wakenya wote.
Your Excellency, your policy direction on this matter has been cascaded downwards to our national government officials in the counties, and I'm happy to report to you that in my various engagements with the governors, they have confirmed that our officers on the ground are properly aligned, and they have embraced the governors and the county governments, and work is going on very seamlessly. Your Excellency, you have wanted this session from day one, but we gave the governors time to settle down, and you had wanted to come and engage the governors, to listen to you and understand you, and to appreciate where you hold devolution.
I think we have a duty, we have a responsibility to work together. And I say work together in a very profound manner. Each and everyone seated here was elected by a majority. But there is a minority that did not elect us. And we have a duty to serve those who elected us and those who did not elect us.
Kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameshikilia kuwa hawatashiriki katika mchakato wa kuwateua makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka humu nchini IEBC kwa mbinu iliyopendekezwa na mrengo wa Kenya Kwanza, akidai kuwa ni mbinu ya kuimarisha wizi wa kura.
Bwana Odinga ameshikilia kuwa liwe liwalo, hawatahusika vyovyote kutambua urais wa rais wa sasa William Ruto.
Wengine wanasema wao wanataka maendeleo, wanakwenda kutafuta maendeleo. Maendeleo siku hizi haifanyiwi katika Ikulu. Maendeleo inatengenezwa na bunge. Bunge ndiyo inatengeneza bajeti ya miradi zote ya maendeleo.
Viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na kinara Raila Odinga walipiga kambi katika eneo la Mlolongo baada ya kukamilisha kongamano la siku mbili la wabunge wa Azimio katika kaunti ya Machakos lililolenga kulainisha wabunge hao.
Ni afadhali tubaki wachache ambayo wako na msimamo na kaa pande hii. Taka kwenda pande ng'ambo ile, kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Bali sisi tuko na wananchi. Tunasema wale ambao wako pande hii na wananchi. Ukitaka kwenda pande ile, sisi hatuna haja na wewe. Kwa hivyo wale wabunge ambao wanajaribu wanaenda kule na wanasema, oh, nimeenda kwa niaba ya watu wangu nitafute maendeleo, hiyo ni takataka. Tumeelewana vizuri?
Odinga pamoja na Kalonzo Musyoka waliendeleza msimamo wao wa kutotambua urais wa Rais William Ruto, wakishikilia kuwa wakati huu hawataruhusu ushindi wao wa urais kama walivyodai kuwapokonya tena.
Raila aliibiwa kura 2013 tukiwa na yeye, akaibiwa 2017, akaibiwa 2022. Safari hii ya 2022 anasema haitaenda.
Mwaka huu, shughuli ya kuteua makamishna wapya wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC sasa itakuwa kitovu cha makabiliano makali kati ya kikosi cha Azimio la Umoja na Kenya Kwanza kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Uongozi wa Azimio ulipiga marufuku uasi miongoni mwa wanachama wao, wakishikilia kuwa wanachama sasa waamue iwapo wako ndani au nje ya Azimio. Mrengo wa Azimio leo ulizuru kaunti ya Busia na hapo kesho watakuwa katika kaunti ya Kisii. Hata hivyo, mrengo huo unatarajiwa kuzindua maandamano mwezi ujao kupinga gharama ya juu ya maisha.
Wananchi wanalia njaa, wananchi wako na hasira.
Nikiripotia Darubini ya Wiki, jina langu ni Penina Wachera.
Mtazamaji, kwa taarifa hizo, Darubini ya Wiki inachukua mapumziko mafupi na kuomba usiende mbali, kwa sababu tunapumzika kwa dakika 3 tu, kisha tunaporudi tuna taarifa nyingi tu ambazo bado zimeandaliwa kwa sababu yako. Usiondoke.
Ever the best. Hallelujah. Ever the best. Hallelujah.
Kimataifa ni kwamba zaidi ya watu 25,000 wamefariki huku maelfu wakijeruhiwa baada ya tetemeko kubwa la ardhi kulikumba eneo la kati nchini Uturuki na kaskazini magharibi mwa Syria. Tetemeko hilo limebomoa majengo katika maeneo hayo huku uharibifu ukizidisha uharibifu ambao umekuwa ukishuhudiwa katika miji mingi nchini Syria kutokana na vita ambavyo vimekuwa vikiendelea nchini humo kwa miaka mingi. Tetemeko la kabla ya jua kuchomoza limekuwa la ukubwa wa kiwango cha 7.8 kwenye vipimo vya Richter, na mchana limetokea tetemeko lingine la kiwango cha 7.7 kwenye vipimo hivyo vya Richter. Tetemeko hilo pia limetajwa kuwa tetemeko baya zaidi kuwahi kuikumba Uturuki na Syria katika karne hii, huku wakosoaji wakiwa na kazi ya kuwaondoa waathiriwa waliokuwa wamekwama kwenye mabaki ya vifusi vya majengo. Wataalamu pia wamesema kuwa ukubwa wake ulihisiwa katika mataifa jirani kama vile Cyprus na taifa la Lebanon. Michezoni ni kwamba timu ya Bayern Munich walirejea kileleni mwa jedwali ya ligi kuu Ujerumani Bundesliga baada ya kushinda VfL Wolfsburg kwa mabao 4-2 licha ya kucheza kwa zaidi ya dakika 10 wakiwa na wachezaji 10 pekee uwanjani. Forward Kingsley Coman alipachika wavuni mabao mawili chini ya dakika 14 za ufunguzi wa dakika za kwanza, huku Thomas Muller akifanya mambo kuwa 3-0 katika dakika ya 19. Jakub Kaminski alirejesha Wolfsburg mchezoni katika dakika ya 44 kabla ya Joshua Kimmich kuonyeshwa kufurushwa uwanjani kwa kadi ya pili ya manjano mwanzoni mwa kipindi cha pili. Hata hivyo, Jamal Musiala alipachika wavuni bao la 4 la Bayern katika dakika ya 73 kabla ya Mattias Svanberg kujaza kimiani goli la pili la Wolfsburg dakika 10 tu kabla ya kipenga cha kuashiria mwisho wa mechi kupuliza. Kimmich alionyeshwa kadi nyekundu baada ya kumchezea Maximilian Arnold visivyo, na hata hivyo Bayern walijituma maradufu kukomesha rekodi duni ya kutoshinda mechi tatu mfululizo katika ligi hiyo. Wolfsburg pia walikuwa wamedhani kuwa walikuwa wamefunga bao la tatu katika dakika ya 84 kupitia kwa Yannick Gerhardt, ila ikabainika kwamba Ridle Baku alikuwa amemkabili Leon Goretzka visivyo. Bayern Munich sasa wanaselelea kileleni mwa jedwali la Bundesliga kwa alama 44, moja pekee mbele ya nambari 2 Union Berlin waliokomoa Mainz mabao 2-1. Wolfsburg wanakamata nafasi ya 7 jedwalini kwa pointi 29. Kwingineko ni kwamba Cristiano Ronaldo alifunga mabao 4 katika ushindi wa mabao 4-0 uliosajiliwa na waajiri wake wa Al Nassr dhidi ya Al Wehda katika ligi kuu ya Saudi Arabia almaarufu Saudi Pro League. Magoli hayo yalimwezesha Ronaldo kufikisha zaidi ya mabao 4 kitaaluma akitandaza soka katika soka za klabu mbalimbali. Ilimchukua Ronaldo dakika 44 pekee za mechi katika Al Nassr na Al Wehda kucheka na nyavu mara 4. Nyota huyo aliyehitimu umri wa miaka 38 mnamo Februari tarehe 5 mwaka huu wa 2023 sasa amefunga mabao 503 ligini akivalia jezi za klabu 5 za ligi tofauti tofauti. Ronaldo ambaye ni mshindi mara 5 wa taji la Ballon d'Or alijiunga na Al Nassr mnamo Disemba mwaka 2022 kwa ujira wa shilingi bilioni 27 kwa mwaka. Hata hivyo, hakuanza kampeni zake kambini kwa Al Nassr kwa matao ya juu jinsi alivyotarajiwa. Alifunga bao moja pekee kupitia penalti kutokana na mechi tatu za kwanza akivalia jezi za kikosi hicho cha Al Nassr. Ronaldo aliagana Manchester United mnamo Novemba mwaka 2022 akijivunia kufungia miamba hayo jumla ya mabao 103 katika kipindi cha awamu mbili. Alipachika nyavuni mabao 311 katika ligi kuu ya Uhispania La Liga akichezea Real Madrid na akafunga magoli 81 zaidi akiwajibikia Juventus ya ligi kuu ya Italia Serie A. Aidha, alifungia Sporting Lisbon mabao 3 katika ligi kuu ya Ureno. Sporting ndicho kikosi kilichompokeza Ronaldo malezi ya soka. Mabao 4 hayo sasa yaliyofunga Ronaldo mnamo Alhamisi yalimrejesha Al Nassr kileleni mwa jedwali Saudi Pro League kwa wingi wa mabao. Sporting ndicho kikosi kilichompokeza Ronaldo malezi ya soka. Mabao 4 yaliyofungwa na Ronaldo mnamo Alhamisi yalirejesha Al Nassr kileleni mwa jedwali la Saudi Arabia Pro League kwa wingi wa mabao. Na hadi hapo mtazamaji, naomba kukamilisha matangazo ya leo ya Darubini ya Wiki kutoka papa hapa kwenye runinga ya YOUNIB. Usikose tena kuungana nami Jumapili ijayo kwenye matangazo mengine ya Darubini ya Wiki. Kutoka kwangu sina la ziada. Kumbuka kwamba unaweza ukatagusana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube na Facebook ni YOUNIB Media TV, pia kwenye Instagram ni YOUNIB_TV. Jina langu ni Hezron Asewe, kwa heri.